Deputy President of the Republic of Kenya. Karibu, Your Excellency.
Thank you. Tafadhali tuketi. Your Grace, the Archbishop of the Anglican Church of Kenya, the Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit, our brand new Bishop of Nakuru Diocese, the Right Reverend Anthony Mwaura Mambo, Your Lordships, the bishops present, our CS for Water, Sanitation and Irrigation, the Deputy Governor of Nakuru, members of Parliament present, members of the County Assembly, members of this great congregation. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Your Grace, the Archbishop, Your Lordship, the bishops, and all fathers who are here. Happy Father's Day. Asanteni sana. We bless God that today we witness the most holy consecration and enthronement of the sixth bishop of this great diocese. Bishop Mwaura, I want to say congratulations for having been elected as bishop and today being consecrated and enthroned to take up your duties with your family to take care of this flock. I bring congratulation message from President William Ruto, who is out of the country. He has sent me with very warm congratulations and a message of goodwill to you and your family, and he wishes you God's blessings in your job. I also bring greetings and congratulatory messages from the governor of this great county, Susan Kihika, who is out of the country on official duty. Pia amekusalimia. Askofu, sisi tumekuja kusema pongezi. Tunakutakia mema, tusaidiane. The church and the state do the same thing. We look after the same people. Na vile Senator Methu amesema ni kweli. Hao wananchi wote wakiwa wako na shida, sisi mjumbe ameenda bunge, wanakuja kwa pastor, kwa reverend, kwa bishop because hako karibu, wanaleta shida huko, wakingoja mheshimiwa arudi weekend. So we do the same job, and therefore the state and the church are one. And Your Grace the Archbishop, I'll be seeking you out to establish a partnership with this church to assist us in the fight against drug and substance abuse. Tunataka mtusaidie maaskofu wetu. Hii vita ya kupigana na mihadarati na pombe haramu, hatuwezi faulu peke yetu. We need you to help us in mentorship, in counseling, in establishment of rehabilitation centers, so that those who are addicted, those are patients, they need care and empathy. So Baba Askofu, nitakutafuta tuketi, tuone vile tunaweza saidiana so that we can win this battle together. Mimi Bishop Anthony nimefurahi sana that in your message you took time to remember to thank your mother for selling a cow to take you to school. Hau no haja kamuno. Because I think you are a very lucky man that your mother brought you up, educated you, and today she is present to witness your most important day. My mother, my late mother, took care of me. Just like your mother, she sold everything to take me to school. And I feel pity for myself that when I was being sworn in as deputy president, she was dead, long dead. I wish my mother would have been there to witness that very great ceremony. So wewe askofu Ushukuru Mungu ya kwamba mamako mzazi ambaye alikusomesha na kukusaidia ako hapa kwa siku yako muhimu zaidi. Na rĩu we maitũ, ng'ombe ĩyo wendirie ũthomithie bishop, nĩngũkũgũrĩra ĩngĩ nĩgetha Eh? Ndĩmũgũrĩre ng'ombe ĩyo ona njoke ndĩmuongerere ĩngĩ ĩmwe nĩ kũmũrera na kũmũthomithia. Koguo nĩngũkũgũrĩra ng'ombe cigana? Tũcokerie aciari aitũ gĩtĩo nĩguo. Let us honor our parents. Our parents are very important people. And I want to ask everybody to always remember your journey. Your journey to the top. And honor your parents. And honor their age mates. Takuuliza watoto wetu wote tuheshimu wazazi na wale age group ya wazazi wao. Na nĩndakena mũno nĩ bishop kũririkana gũcokeria nyina ngatho. Ndahutio mũno nĩ ũhoro ũcio. Mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Nyinyi watu ya magazeti mumeambiwa na bishop. Ile alihubiri, that should be the story tonight. Mimi sina story yenu hata moja. Si bishop amesema maneno ya maana sana kwa sermon yake. Please work on a story on that sermon. Hiyo ndio tunataka tuone jioni. Na hivyo ndio sasa tutakuwa tukisaidiana na watu ya kanisa. Ndio msifunike story zao, sisi tunanyamaza. Sasa kwa sababu lazima mseme mlikuja kufanya nini. Sisi tumekimya. Sasa sermon ilikuwa hapo. Muandike story kwa Inooro tusikie jioni. Kwa Citizen, kwa KTN, kila pahali. And this is also a very colorful ceremony. Write a color story, how colorful it was. Yeah. You guys know how to do a color story. Explain the way he walked here on this carpet, the way he was walked through, the way he has a big chair, a throne. You have a beautiful story, isn't it? It's a beautiful story. Na mimi nataka nipongeze Wakristo hapa. Ah, nĩ mwathondeka igongona ithaka mũno. It's a beautiful ceremony. It's a very beautiful ceremony. Finally, nataka kuomba nyinyi yote Wakristo tuombee rais wetu apate hekima na ujasiri ya kuongoza nchi yetu, sana sana the economic transformation of this country. Tuendelee kuombea nchi yetu. Pia mimi mnikumbuke, mnajua I'm a truthful and honest man. Pray for me that I continue being truthful and honest. Mtaniombea? Njaragia ndeto cia ma. Mũkũhoera. Sasa wewe Mheshimiwa Gikaria, wewe ni rafiki yangu. Sasa wewe unataka kuharibu boma yangu. Sasa unakuja kuongea hapa mambo ya Dorothy and you know my wife is Dorcas. Si hivyo ndivyo watu wanaharibu boma ya wenyewe? So mimi nimeshukuru sana, asanteni sana. The church, the new bishop and your family, the people of Nakuru, of this diocese, we wish you well. We'll walk this journey together. Mkituhitaji, bishop utatuita. Pale Nyahururu pia tutakuweko. Na sisi ni watu ya Mungu, sisi ni watu ya kanisa, and we'll work with the church and we'll listen to the church. Mimi ni mtu ambaye nataka kusikiza watu ya kanisa because watatuambia ukweli. Najua hii wanasiasa na wafuasi wetu watatudanganya. Wakitaka kukufurahisha, si ndio? Lakini hao watu ya Mungu, hao bishops wetu, the anointed men and women of God can be a useful source of great information and counseling to us as leaders. Let's learn to appreciate them and to always listen to them because they will guide us well, because they stay with Christians and they have a lot of information that can be useful in the management of the affairs of this country. Asanteni sana, Mungu awabariki.